Ndugu mkurugenzi wa uchaguzi wa jimbo la Longido na mkurugenzi wa halmashauri yetu ya wilaya ya Longido, Dr. Jumaa Muhina, pamoja na waandamizi wako wasimamizi wa uchaguzi katika jimbo letu la Longido, nikitambua na uwepo wa mbunge mstaafu wa jimbo la Longido na mwenyekiti mstaafu wa CCM wa mkoa wetu wa Arusha, Mheshimiwa Michael Lekule Laizer, ndugu mwenyekiti wa CCM wa wilaya yetu ya Longido, ndugu yangu Joseph Alasadera, ndugu katibu wa CCM wa wilaya yetu ya Longido, ndugu yangu Ezekiel Molel, ndugu viongozi wa vyama mbalimbali mlioko hapa, ndugu wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya yetu ya Longido wa Chama cha Mapinduzi, ndugu madiwani wenzangu mlioko hapa, madiwani wa kata na madiwani wa viti maalum ambao sasa mmeshakuwa rasmi, ndugu viongozi wa mila, ndugu viongozi wa dini, ndugu wananchi wa Longido mlioko hapa, waandishi wa habari, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, wageni kutoka maeneo mbalimbali hata nje ya Longido, itifaki imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kwa furaha nilionayo, ndugu mkurugenzi, nadhani leo sio siku yangu ya kutoa hotuba, itoshe tu kuwashukuru wana Longido kwa imani kubwa walioonyesha kwangu kupitia uchaguzi huu mkuu wa 2020. Lakini ndugu mkurugenzi, nipende pia kuwapongeza wenzangu wa vyama vilivyoshiriki uchaguzi huu kwa sababu katika kipindi chote cha kampeni sikuwahi kukutana na adha yoyote wala kuona wakifanya vurugu ya aina yoyote, na mimi niliahidi siku nilipozindua kampeni kwamba kupitia Chama cha Mapinduzi kilichonipa ridhaa, kampeni zangu zitakuwa ni za kistaarabu, za amani, za utulivu, na wao pia wamefanya hivyo hivyo. Naomba tuwapongeze kwa sababu tumetoa mfano wa kampeni za ustaarabu katika jimbo letu. Nitumie pia fursa hii kuambia wenzangu wa vyama vya upinzani ambao tumegombea, mimi ni rafiki yenu, mimi ni ndugu yenu, niko tayari kuwapokea kwa ushauri wowote mlio nao. Kama vyama vyenu vilikuwa na ilani ambayo mngetamani kutekeleza kama mngeshinda, leteni nakala ya ilani zenu, mimi nitaziangalia, na yale ambayo mlitamani kufanyia wana Longido nitaunganisha na yale yaliyoko katika ilani yangu ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 mpaka 25, niweze kuwatumikia wana Longido na Watanzania, tuweze kukabiliana na kero za maendeleo ambayo bado tunazo katika wilaya hii. Lakini pia ndugu mkurugenzi, nitumie fursa hii kuwaahidi wana Longido walionichagua kwa asilimia zaidi ya 97 ya kwamba imedhihirisha katika uchaguzi huu kwamba wana imani kubwa nami kama ambavyo walikuwa nami katika uchaguzi uliopita, ule uchaguzi maalum wa marudio waliponipa asilimia karibia sawa tu na hizi za 99, kwamba hii miaka yangu miwili na nusu basi naamini sikuangusha, na kama kwa miaka miwili na nusu mmevutiwa kunipa tena hii asilimia niliyopata leo ambayo imelingana, na waahidi kwa mara nyingine tena kwamba sitawaangusha kamwe. Na ninajivunia kitu kimoja, jimbo hili la Longido ni jimbo langu la kuzaliwa, ni nyumbani. Asilimia 95 wa wakazi wa jimbo hili ni jamii ya wafugaji ambao na mimi ni mmoja wao, ni mfugaji mwenzenu. Kwa hiyo mahitaji ya jimbo hili, maeneo yote ya jimbo hili, changamoto za jimbo hili ninafahamu yote. Ninafahamu vijiji vyote ambavyo bado havijafikiwa na maji, na ninaahidi nitatekeleza na kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ili yale yote yaliyobainishwa, kupeleka maji pale ambapo hamna maji bado, kupeleka shule pale ambapo hamna shule bado, kufikisha umeme pale ambapo umeme haujafika bado, Kufikisha barabara pale ambapo barabara haijafika bado, kufikisha zahanati pale ambapo zahanati haijafika bado, huduma za afya, mawasiliano ya simu, maji katika maeneo ya wafugaji na maji katika miji yetu, sambamba na kusimamia swala la utunzaji wa malisho ya mifugo yetu na kulinda ardhi yetu. Hayo yote nitakwenda kusimamia kwa uadilifu, nikitarajia ushirikiano mkubwa na wa karibu miongoni mwa wachaguliwa wenzangu madiwani, viongozi wa vijiji, viongozi wa wilaya hii na hasa watumishi wa halmashauri yetu ya wilaya hii ya Longido wanaoongozwa na wewe ndugu yangu mkurugenzi wa wilaya hii ndugu yangu Muhina. Tutashirikiana, tutaijenga Longido, tutampa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli ushirikiano wa karibu katika kutekeleza maono yake mapana na makubwa ya kulijenga taifa hili. Mwisho, ndugu mkurugenzi, naomba nitumie fursa hii kuwashukuru wana Longido kwa niaba ya rais wangu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Taifa kwa imani kubwa mlioonyesha kwake kwa kumpa kura zaidi ya 99% katika jimbo langu. Ni historia mmeandika. Dr. Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mtarajiwa, maana yeye bado hajatangazwa. Hata pamoja na kwamba katika uchaguzi uliopita wa 2015 tulimpa chini ya 30% ya kura katika jimbo hili, lakini hakutubagua. Sasa kama katika kipindi hili hakutubagua, tukapata maji yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 15 kutoka Kilimanjaro mpaka hapa, tukapata hospitali ya wilaya, tukajenga chuo cha ufundi cha VETA ambacho kinamalizika na kitafunguliwa mapema mwakani, tukapata na vituo vya afya katika kata mbalimbali Namanga, Kimokoiwa, Engarenaibor, kuboresha hiki cha Longido. Tukapata na madaraja mbalimbali ambayo yamemaliza kero ya watu kuzuilika wakati wa mafuriko. Kama amefanya hayo yote wakati ule, je, sasa baada ya wanalongido kumuonyesha kwamba wana imani naye kwa kumpa 99% ya kura zote zilizopigwa? Ndugu mkurugenzi, naomba niishie kwa kusema kwamba ninatamani kusema CCM hoye, lakini naamini hapa pia wako ambao sio wana CCM na ambao wamenipa kura. Na kwa kuwa rais wangu anasema maendeleo hayana chama, na mimi naungana naye kuambia wana Longido wa vyama vyote kwamba kwa kuwa maendeleo hayana chama, tushirikiane tuijenge Longido miaka 5 ijayo. Na nyewe wa ndugu zangu mnaosali, mnaomuomba Mungu, tuombeeni, muombeeni na rais wetu ili miaka hii 5 tuweke historia katika kupeleka mbele maendeleo ya Tanzania. Baada ya kusema hayo, ndugu mkurugenzi, nakushukuru tena kwa heshima hii mlionipa, na wapongezeni kwa kazi kubwa na ya uadilifu mliofanya, na wapongeza na wote waliosimamia uchaguzi, maanake kila nilipopita jana kutembelea na kukagua sikuona dosari yoyote. Asanteni sana, Mungu awabariki.